Mume wangu, hivi unafikiria nini
Kuhusu nini?
kuhusu Tifa na Shadafa? Unajua mume wangu, Tifa ni mtoto wa kike na Shadafa ni wa kiume. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tusilaumu lilotokea, maana limeshatokea la kutokea. Sasa sioni sababu ya wewe kuendelea kuweka vipingamizi. Nilitegemea kwamba wewe ndio utakuwa mstari wa mbele kumwaga baraka zako, kwa sababu Tifa ni kama dada yako. Isitoshe mume wangu, angalia sasa hivi jinsi unapopata shida. Zamani ulikuwa unalala na Shadafa, sasa hivi umeshakwazana, unalala nje kwa sababu ya wewe kumpisha Tifa ili kulala na mimi. Sasa huoni mume wangu hii kama fursa Shadafa kumpa mimba Tifa? Ungewaruhusu tu Shadafa alale na Tifa ili wewe urudi ukalale na mimi mume wangu.
Tifa, kiukweli kabisa naijua hali ambayo unapitia sasa hivi. Najua ni kiasi gani unaumia, lakini hata mimi naumia pia, na kinachonifanya naumia na mimi kwa kipindi hiki ni kuona wewe kila siku unalia na hili hili swala, kila siku huna raha wewe kwa ajili ya hili swala. Lakini huenda makosa niliyoyafanya ni kile kitendo tu cha kuweza kukuingilia wewe bila ridhaa yako. Ila ukizungumzia swala la malengo, mimi malengo na wewe nayo, na hata ukikumbuka nilikutongoza kabla ya kukufanyia hiki ambacho nimekufanyia. Mimi naomba ili swala tufanye kama lilipangwa tu, na ndio maana limetokea. Hata kaka yako Mfinanga sichoki kuendelea kumwelekeza. Lengo na makusudi aturuhusu na kutubariki ili mimi na wewe tuweze kuishi kama mke na mume, ili tuweze pia kumlea huyo mtoto ambaye atakayezaliwa. Ila mama yangu, ninapokuona wewe kila siku katika hiyo hali, inanifanya mimi nijione mwenye makosa sana. Inanifanya mimi nijione basi nimekosea kiasi cha kwamba sifai kusamehewa. Hebu achaga basi hayo mambo mama wangu.
Shedafa, mimi sio kama naumia kwa sababu ujauzito. Mimi naumia kwa sababu umeniharibia malengo yangu.
Malengo yako? Kwani wewe ni mwanafunzi? Au malengo gani ambayo nimekuharibia?
Shedafa, unajua mimi kitu ambacho kimenileta huku ni cha kipumbavu sana, lakini yote ambayo nimefanya ni kwa ajili tu niwe karibu na Mfinanga. Hivyo unajua katika wanaume ambao wapo katika moyo wangu ni mwanaume mmoja tu, ni mwanaume mmoja tu ambaye ameshika hisia zangu, ni Mfinanga. Mfinanga mimi nampenda sana, na ndio maana nikakubali kila kitu ambacho ananiambia, japokuwa kazi ninayoifanya ni ya kipuuzi sana, lakini ninapokuwa karibu naye najipa moyo katika moyo wangu, najipa moyo ipo siku moja Mfinanga atakuja kuwa wangu. Shedafa, mimi siwezi kumkabidhi mtu nafsi yangu.
Siwezi kumkabidhi mtu moyo wangu, bali ni Mfinanga tu. Hii siri nakupa, sijawahi kumwambia mtu yoyote zaidi yako. Katika moyo wangu yupo mwanaume mmoja tu, Mfinanga basi. Siwezi kukupa moyo wangu kamwe, siwezi kukupa. Unisamehe sana. Ndio maana nikasema umeniharibia malengo yangu, umeniharibia ndoto zangu.
Shadafa, ina maana furaha yako wewe ni kuweza kumwona Tifa kila siku akidondosha machozi. Furaha yako wewe ukiweza kumwona akihuzunika na majonzi kila siku. Nisikilize, hizi drama unazoweza kuzifanya na hizi movement haziwezi kubadilisha kitu chochote kile. Mimi wangu binafsi ushaamua, siwezi kukupa dada yangu. Na hata akiamua yeye mwenyewe aridhie kuwa na wewe, siwezi kuruhusu hicho kitu. Huyu yupo chini yangu na huyu ni dada yangu. Naomba usahau. Latifa, naomba ufute machozi yako, ingia ndani, funga mlango mkalale.
Mfinanga, kumbe wewe unalipiga vita swala la mimi kuwa na Tifa. Kumbe nyie mna mahusiano ya kimapenzi.
Eh?
Kwako naona mapenzi, kwangu razi, unaniachia na kuheshimu kama mama mzazi, unanichulia.
Nisikilize nikwambie Mfinanga. Chini ya jua hakuna siri ambayo inaweza ikajificha milele. Niliwaza sana. Yaani kwa nini wewe unalipiga sana vita swala la mimi kuwa na Tifa? Ila nimekuja kugundua kwamba ulikuwa una lako moyoni. Sasa Mfinanga, nikuulize kitu. Hivi mkeo analijua hili swala? Tufanye hajui. Ila umejipanga kumweleza nini mara baada ya yeye kuijua hii siri? Mfinanga, naomba nisikilize. Jaribu kupita njia zako, usipite njia zangu. Nakwambia hivi nikiwa na maana. Kama utaendelea kulifanya hili ambalo wewe unalifanya, basi itakuja kukutokea puani. Unajua nini? Ngoma ikivuma sana, ikavuma sana ngoma, vu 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 vu, ipo karibu ya kupasuka.
Tifa, usihuzunike sana kwa hichi kilichotokea. Unajua wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakuletea mitihani kulingana kwamba anajua unaweza kuimudu. Si muda mrefu nimetoka kuzungumza na kakako Mfinanga juu ya hili lililotokea.
Nipo na kupambania ili mradi uwe karibu na Shadafa, kwa sababu huyu mtoto aliyeko tumboni anamhitaji baba yake, na imekuwa ni vizuri sana baba yake kuwa hapa karibu, na unahitaji uwe mvumilivu. Unajua nini Tifa, mimi mpaka kufikia hapa nimepata misukosuko mingi sana katika mapenzi, yaani mpaka leo hii nimetulia na Mfinanga. Historia ndefu sana, na nina imani, niliamini kwamba kila mapito ambayo nilopitia ilikuwa ni kama vile hatua. Sasa leo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimevuka vikwazo vyote, nimetulia na Mfinanga. Hata wewe nakushauri, kama Shadafa umemwona ni halali yako na anafaa kuwa baba mtoto wako, basi tulia naye.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila kwa sasa siko sawa. Nilikuwa naomba nipumzike.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Nyumba kama ulivyoiona, nyumba imepoa na mwenye nyumba ipo Marekani na nyumba aliachiwa babangu ili aisimamie, lakini kwa sasa kwa ajili ya kazi kawa busy akaniachia mimi. Kwa hiyo naombeni mjiridhishe ili tufanye makubaliano kama uko tayari.
Anko, unaionaje nyumba hii?
Anko, hii nyumba kubwa sana afu nzuri. Yaani hapa tunaishi kama tuko peponi.
Kwa kweli hata mimi mwenyewe nimeipenda sana. Sasa mambo sio mengi.
Ndio.
Mimi na pesa hapa taslim na ulisema nadhani milioni 65, si ndio?
Yeah, milioni 65.
Nadhani tu twende tu katika sheria, tulipe, chukua vibali au wasiliana na wenyewe kabisa tujue tunamalizaje.
Yaani kaka hapo hamna shida. Hamna shida kabisa.
Sawa.
Ndugu yangu, samahani kidogo na mazungumzo na wewe kidogo sana. Ndio tuongee pembeni kidogo.
Sawa.
Sikiza tajiri yangu Tyson. Maana yake wewe ndio nikuite tajiri hapa. Hamna tajiri mwingine ambaye anaweza akafika kwako kwa maokoto ambayo uko nayo. Ila sasa usione mimi na tamaa sana na maokoto ambayo uko nayo. Ya tuna kijambo changu chenye umuhimu sana. Nitaka nikuombe baba. Na shida kama shilingi 50,000 tu hivi.
Shilingi ngapi?
50,000 tu na jambo langu la muhimu sana nataka nikalitimize. Tajiri. Nguo yako kali.
Ina shida.
Sina kidaleso tu. Umepoa. Umepoa. Umepoa.
Anko na Kamote. Nadhani umeona nyumba mpya ile ambayo nimeilipia pale. Ile ni nyumba yangu halali kabisa. Sasa kikubwa zaidi mimi nataka wote twende tukaishi pale. Lakini anko sasa hivi nataka unipeleke kwa mama anapoishi. Maana wewe unapajua. Alafu baada ya kutoka hapo kwa mama nitaenda kumwona Jokeri, maana Jokeri hali yake sio mzuri. Nimemwacha na Mawenge. Kama hali haiko vizuri sana, Nimchukue nimpeleke hospitalini. Alafu leo usiku tutahamia pale. Sawa?
Sawa. Jambo zuri swala la kuhamia pale, lakini nafikiri Jokeri usije naye pale, maana kale katoto kasumbufu, sikapendi kwa maneno. Okay, lakini yote kwa yote, we kama unaenda kumtafuta mama yako sawa, mimi kuna sehemu nataka niende kidogo na kijiuzuru changu nataka nikifanye.
Sawa. Anko, Twenzetu.
Sawa.
Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia. Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi.
Tifa. Kuna tatizo? Unajua katika mapenzi kuna vitu viwili. Unayempenda kampenda mwingine na mwingine naye kampenda mwingine.
Unamaanisha nini Mfinanga?
Tifa, umeniona mimi? Mimi wewe nakuita dada, lakini siye kujua hata siku moja huwa unalipokeaje hili swala. Lakini binafsi naona ulipokeaje vizuri kabisa. Labda nikukumbushe kitu. Kuna siku uliwahi kunifuata na ukaniambia kwamba unanitaka na maanisha unanipenda, lakini kwa muda huo moyo wangu ulikuwa hauko tayari kabisa kuwa na wewe, na hiyo ilitokana kwa sababu unajua Tifa, wewe ni mwanamke ambaye nakuheshimu sana, na mpaka leo hii una heshima kubwa sana katika maisha yangu, na ilikuwa ngumu sana mimi kukukubalia kuwa na wewe kimahusiano kutokana na heshima niliyokutengenezea. Wewe ni jirani yangu, wewe ni mtu ambaye ulikuwa unahakikisha sana nisikose furaha. Ndio maana mpaka leo hii huwa sitamani ukose furaha katika maisha yako, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unanijali, unanisamini, una upendo wa dhati dhidi yangu. Tifa, naelewa wakati unaopitia. Sijajua kwenye moyo wako kumejificha nini mpaka sasa hivi, lakini najua umeumia kwa muda mrefu sana. Ila tu utaniwia radhi. Lakini nataka nikuulize kitu. Utanijibu?
Uliza tu Mfinanga, mimi nitakupa jibu.
Unanipenda?
Na ugonjwa mapenzi na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba naombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu mbona?
Bwana Mfinanga. Nakumbuka siku ile nilikwambia kwamba hii nyumba ndio utakuwa unaishi. Nimegonga sana kule nyuma, naona siitikiwi na mtu yeyote, nikasema ngoja nizunguzunguke hapa, huenda nitabahatisha, na kweli mpo hapa.
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu?
Leo sijaja kwa ubaya sana, na nakumbuka mimi sina ugomvi na wewe, ila na jambo jema kidogo ningependa tuzungumze kama wanaume. Njoo kidogo.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Bwana ndugu yangu, Mimi nimekuja hapa nataka nijue vitu viwili vitatu kutoka kwako. Hivi kwa mfano mtu akitaka kuoa inabidi afanye fanyeje?
Hiyo inafahamika. Mtu endapo anataka kuoa inabidi jambo la kwanza kabisa ni maridhiano kati ya wewe na yule anayetaka kuolewa.
Hilo tayari maridhiano yapo. Kwa hiyo hivyo tu.
Jambo lingine ni kuandika barua. Then unampa mshenga wako anaipeleka. Wanaweza kuipokea na mkajibiwa vizuri tu, lakini kwenye barua lazima kuwepo kiasi fulani cha pesa kama posa.
Hela, kumbe wandikaga hela kwenye barua.
Unaweka za 50,000, 70,000, 80,000 hadi 100,000.
Naonga hapo manake.
Sio kuonga, hiyo kama ujumbe.
Ni kutia uzito watu washawishi eti.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo ninavyompenda na vizuri kabisa tushakubaliana, yeye anataka nimuoe.
Wewe ndo unataka kuoa?
Nimeona hapa nitakufa na mchenyego, bora nioe. Nyumba ninayo sasa hivi ya kuishi. Sasa mimi hela ninayo. Kwa hiyo sasa hiyo barua tunaandika, si utaandika wewe, maana mimi sijui kuandika. Utaandika mwenyewe.
Mimi mshenga?
Nikufanye
sio mshenga.
Unajua nini? Mimi nimekaa nikasema hivi nimtafute mtu gani hapa mwenye akili nzuri? Nikaona Mfinanga hapa atanifaa. Japo kuwa wewe ulikuwa na ugomvi ugomvi wa ovyo ovyo na ndugu yangu bwana Tyson, lakini nilivyokuwa nikikuangalia hivi najua kabisa kijana mstaarabu sana. Kwa hiyo katika ila hapa najua utanifaa babangu, nakuomba chonde chonde, nipo chini ya miguu yako. Yule binti mimi nampenda, sio siri. Kwa hiyo naomba unisaidie na mimi nioe niwe kama wewe. Wewe unataka tupate la mwenyewe baba.
Ndugu yangu kidogo hapo unanichanganya. Lakini kwa kuwa umekuja na jambo la kheri, sio vibaya. Mimi nitakusaidia. Nitakusaidia. Tutaandika hiyo barua then tutaweka hiyo pesa, tutaenda kupeleka kule. Lakini sijajua sasa unataka kwa siku gani?
Hivi tunavyoongea kama inawezekana. Hiyo ni juu yako sasa. Kama inaweza, na mimi ningependekeza iwe saa hizi.
Sasa hivi
tusichelewe ndugu yangu, anasemaga hivi, ngoja ngoja uvunjika guu. Umeelewa vizuri eh? Sasa tunaweza tukangoja ngoja hapa mwisho wa siku mguu kaota tende. Unaonaje hiyo?
Au chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Sasa mimi nafikiri kama umehitaji kwa sasa hivi, unajua kiuhalisia mshenga anatakiwa mtu fulani mwenye heshima.
Ndio wewe sasa
barakashi au ajifunge kitambaa na kanzu.
Kumbe lazima ufanye hivyo.
Hiyo ni sifa mojawapo ya mshenga.
Ndipo mimi vipi?
Wewe hata hivi sawa, wewe uko fresh.
Sawa.
Kwa cha kufanya mimi ngoja niingie ndani nibaishe nguo alafu tutaenda.
Sawa.
Haina shida.
Mambo. Vipi? Umeolewa? Tamaa itakuja kupunzwa. Sasa mwanangu, eti mwanangu, sasa she wangu, sio she. Nani? Mshenga.
Mshenga wako.
Sawa. Sasa mshenga wangu, unaona hiyo nyumba hiyo? Hii nyumba ndimo binti anamopatikana. Na hapa ndio nataka mimi nichukue jiko. Binti mzuri sana. Black Beauty, wanasemaga wenyewe African Princess. Sasa nenda pale kabisha hodi. Unavyoona ule mlango kama umefungwa. Kama utaona uitikiwi hapa, basi zunguka kwa huko. Kama unavyojua tena tamaduni zetu za Kiafrika, muoaji huwezi kufika nyumbani kwa mwanamke.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Kwa ule mlango mwingine ule.
Huo ni mlango mwingine wa huku nje, lakini huku mdogo kwa ajili ya kwenda pale maliwatoni.
Safi sana. Basi wewe nisubiri hapa hapa. Endapo watokea changamoto yote nitakuja.
Hamna shida.
Jifiche wasikuone.
Nakuaminia. Shedani Mfinanga, Mabwede Mabwede almaarufu
Sheikh Alwatani Mfinanga.
Odi.
Wenyewe.
Odi hapa jamani.
Karibu.
Habari za hapa?
Salama, karibu sana.
Samani.
Bila samani.
Kwa majina naitwa Mfinanga Mabwende Mabwende. Nilikuwa na shida na mhusika wa hii nyumba.
Hata mimi ni msimamizi pia.
Oh. Sawa, ninaposema mhusika namaanisha baba mwenye familia hii au msimamizi yoyote wa familia hii.
Baba amesafiri, labda nikuitie kaka.
Nafikiri utapendeza sana ukinitia kakako.
Sawa.
Habari yako kiongozi?
Salama. Karibu.
Asante. Samani. Mimi naitwa Mfinanga. Mimi ni mshenga. Namaanisha mimi ni kama mjumbe tu. Kuna ndugu yangu amepata mwenza wake hapa nyumbani kwako. Na nafikiri watakuwa wameridhiana na kuamua kwamba waoane. Kwa mimi ni kama mwakilishi tu wa huyo ndugu yangu, nimekuja kutoa posa na naomba mimi kama mshenga mtupokelee barua yetu. Na hii ndugu yangu ni kama kutimiza sheria za dini yetu ya Kiislamu na suna ya Bwana Mtume Muhammad. Naomba upokee.
Poa. Kwa nataka kumaanisha dadangu anaenda kuolewa?
Ndiyo kabisa.
Eh bwana, hii ni safi sana. Hii ni Bombo Club. Sister, hebu njoo kwanza, kuna Neema Almaula hapa. Eh bwana, hii safi sana hii. I say sister, umenisurprise sana. Sijawahi kuona na mwanaume yoyote, lakini imekuja hii barua, nimeamua kufanya jambo zuri sana dadangu. Huyu bwana hapa ametuma kuleta huu mzigo. Kuna mtu ambaye amekuelewa. Ni jambo ambalo ni zuri.
Mnanichanganya, mnajua. Ni nani ambaye anataka kuolewa hapa?
Labda hujaelewa. Huyu bwana huyu ametuma alete hii barua. Ni kwa ajili yako dadangu.
Sio ufahamu, isitoshe mimi sina ahadi ya mtu yoyote kuleta barua nyumbani kwetu.
Eti huyo mtu jina lake ni nani?
Mi nafikiri hamna shida. Kama kuna utata katika hilo, hata hivyo msika mwenyewe hayuko mbali sana. Amenisindikiza mpaka maeneo hapo. Hivyo haitakuwa mbaya endapo nitaenda kumchukua na kuja naye hapa.
Itakuwa vyema sana. Bomba Club. Nenda kamlete.
Inshallah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hii barua hujui chochote?
Mimi sijui chochote. Wewe ngoja tuone huyu mwanaume atakayeletwa hapa.
Sasa bwana, nimezungumza nao. Wanaonekana wamekubali kabisa yani.
We, usiseme hivyo.
Tena yule kaka yake anaonekana kabisa amefurahia hili jambo. Ameipokea barua kwa wema kwa moyo mmoja.
Yule namjua, hawezi kukataa.
Sema sasa kitu kingine. Wanataka kukuona.
Eh?
Wanataka kukuona wewe mhusika.
Uliambia labda nipo nyumbani hivi.
Sasa nawaambia yupo nyumbani wakati uko hapa.
Mimi nimewaambia bwana mhusika kwa kuwa hayuko mbali. Ngoja nikazungumze naye, nije naye mumuone, mumjue. Kwani kuna shida?
Hamna shida. Wewe unanipenda, hamna shida. Sasa najua.
Sasa sikiliza.
Ila ngoja. Si wamekubali?
Kukubali umekubali bila shida. Wewe una hofu gani bwana?
Hamna shida.
Sasa sikiliza. Tukienda pale, jambo la kwanza unasema salamu alaykum.
Hapo sasa ndio nitaka nijue maneno ya Kiarabu hayo ndio ya msingi. Kwa hiyo naanzaanzaje kusema?
Ndio hapa sasa unasikiliza. Kwanza unatakiwa ukae kiheshima.
Si hivi.
Hivi hivi unatosha, fresh na koti unaonekana mtu mwenye heshima, mtu mwenye wazifa. Ukifika pale, salamu alaykum. Wanakujibu wa alaykum salam.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Wakisha kujibu usizungumze neno lingine lolote. Ufunge mdomo wako, mimi ndo nitazungumza nao.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Safi.
Tumemaliza.
Au ngoja nichomekee kabisa.
Bwana wewe utaonekana comedy. Hem, tuondoke bwana.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Unaona kichwa gani?
Chabungo. Twende.
Msika mwenyewe ndio huyu hapa.
Wa alaykum salam, salamu alaykum.
Poa, babu. Wewe unataka kumuona dadangu? Bwana, hii nimeipenda, hii safi sana hii.
I like it. Mambo Sofia.
Se. Kwa hiyo ndio unataka kunioa, sio?
Na unajua kabisa ninavyokupenda kama tulivyoongea tu.
Basi sawa, subiri nikavae ushungi.
Haya.
Oa. Bwana, hii safi sana. Uliwaza nini?
Mimi mtu mzima sasa, hizi ndevu sio za kambale, hizi ni za utu uzima. Lazima na mimi sasa nijitukuze, niitwe baba.
Shari kabisa. Na rudi sana mbwa nyinyi kwanza.
Wewe mpuzi, hebu subiri kwanza. Kwa hiyo ulitaka kunizalilisha, si ndio? Ni kwa nini unanipeleka sehemu ambayo unajua kabisa sio salama? Ulitaka kunizalilisha, si ndio? Sikiliza nikwambie, wewe mpuzi wewe. Wewe mpuzi wewe. Kumbe mwanamke mwenyewe hujakubaliana naye kitu chochote kile. Umekuja umenidilia kaka, nataka unisupport unisaidie wewe kama mshenga wangu. Kumbe mwanamke mwenyewe hakuna kitu ulichokubaliana naye. Kumbe unataka kunizalilisha, si ndio? Umefurahi mimi kumwagiwa maji? Umefurahi mimi kuwa hivi? Niambie mimi naondokaje nyumbani kwangu? Naondokaje? Kumbe mpuzi eh?
Samahani bwana mshenga.
Mkaa kimya, mimi sio mshenga wako tena. Mpuzi wewe.
Kwani wenzangu wakitaka kuoa inakuwaga kuwagaje? Kwani mwanamke mpaka ongee naye vipi sijui ndo akuelewe. Afu kwenye barua msiliweke kwa 50 yangu mimi. Sasa nitaipataje? Au nirudi eh. Itakuwa sio maji, itakuwa nyundo. Ngoja nitaongea vizuri na mwanangu wake. Akanirudisha hata nusu saa.
Bibi we simama hapo leo. Mantumane leo.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Unang'ang'ana ng'ang'ana kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia, tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi.